Tunakuletea kile usichokifahamu kuhusu swala la utekaji. Baadhi ya viongozi wa vyama mbalimbali ikiwemo chama cha tawala pamoja na viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali wakizungumzia habari ya utekaji. Lakini kwa hapa tukiendelea kusikiliza kila mmoja akizungumza lake kwa ajili ya swala la utekaji, na wakati wakiendelea kuzungumza habari ya utekaji, si chama cha Chadema wala si viongozi wa dini tu, na pamoja na uongozi wa chama tawala nao pia wameingia kwenye sakata hili kwa ajili ya kulipinga swala la utekaji. Ni jambo ambalo halikubaliki kabisa, na kila mmoja anayeishi katika taifa letu la Tanzania anapinga habari ya utekaji. Lakini pamoja na unyanyasaji na maonezi makubwa ambayo yanaendelea pia kwa taifa letu, baadhi ya watu wakiumizwa na kupewa majeraha ya kudumu. Je, viongozi hao wanakubaliana na hilo? Hebu tuendelee kuwasikiliza wanasema nini.
Hata leo mimi ningekuwa ni wakili na mimi ningeomba na ningekiaga chama changu kwenda kumsaidia Tundu Lissu ashinde kesi, na mtamani sana angekuja kugombea na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu sio tishio. Mimi nitasikitika sana kama upinzani hautakuja kushindana na sisi. Binadamu wote ni sawa. Imani yetu ya pili, kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake.
Na hakika hata nyie mmetamani niongee leo. Sababu unaongea pazuri wakati joto limekolea, mchuzi wa mbwa unywewa ungali moto. Kuna mambo ya muhimu wamesema, wameongea kwenye nchi yetu watu wazito. Mimi kuna watu nawaheshimu sana, kina mtu kama Mbowe Mnyika nimekuwa nao, Tundu Lissu nimekuwa nao kwenye bunge muda mrefu, naheshimu uwezo wao, nimefanya nao kazi vizuri. Wakiongea wale sichukui wepesi wepesi. Tunachoweza kusema ni kwamba wanaofanya uchunguzi wafanye hivyo professionally, wafanye kwa weledi, wahakikishe kwamba anayepatikana kwa tuhuma ni kweli yeye ndio muhusika.
Kwenye Chama cha Mapinduzi nitakufundisha kitu. Kwenye Chama cha Mapinduzi ukiwa umenyooka hivi, yaani umenyooka hivi, rula inasubiri. Mambo manne wanaweza wakakufanyia wahuni, kwa sababu wahuni wapo kwenye CCM pia.
Tumefikia mahali ambapo mtu mwadilifu kusurvive nayo ni ngumu sana.
Kwanza tunaendelea kupaza sauti, waliotekwa warejeshwe, na hata kama wameuawa, basi tukiwa tunasali tunasema raha ya milele uwape Bwana na mwanga wa milele uwaangazie. Hatuwezi kusema hivyo kwa sababu hatuna taarifa kamili.
Tulijadili kwa kina na tuendelee kulijadili. Unapozungumza kutekwa, maana yake ni kwamba mtu anatoweka kabisa kwenye familia yake, anakuwa hayupo kabisa, na madhara yake ni makubwa, na baadhi ya watu ambao wanatekwa wanauawa. Kwa hivyo tulijadili jambo hili kwa kina. Mjadala wetu uwe ni namna gani ya kuzuia utekaji. Vinamruhusu askari kuua. Katika sheria ya ugaidi, wakati wa upelelezi askari anaruhusiwa kutumia nguvu. Lugha iliyotumika mle wanasema nguvu inayostahiki, lakini hiyo nguvu inayostahiki haifafanuliwi ni nguvu hiyo nguvu stahiki ni ipi. Halafu sheria inasema kwamba wakati atakapotumia nguvu stahiki, ikiwa atamjeruhi mtu, hatashtakiwa kwa jinai wala hatashtakiwa kwa kosa la kumjeruhi. Ikiwa atamuua, hatashtakiwa kwa kosa la kumuua. Hii ni sheria ambayo ipo hapa nchini kwetu Tanzania.
Ombeeni nchi, fungeni kwa ajili yake. Naogopa baadhi ya lugha kama kusema watu wasiojulikana. Hapana, asiyejulikana, wanajulikana. Wanajulikana na waliowatuma, hata sababu wanajua. Ninaogopa tunakoelekea nchi hii. Nitamalizia hapa. Nilikuwa na mengi sana ya kusema kwa sababu moyo umejaa. Huzuni inaongezeka. Vilio vimekuwa vingi. Na ni kama kujizuia kumeshindikana. Ni kama tunaogopana. Naibu Waziri Mkuu, tunaogopa. Mimi naogopa kumpigia mkuu wa mkoa. Leo viongozi wa dini ni kama karibia mnatuzima. Uso ukichafuka, usivunje kioo, nenda kanawe. Kwa sababu hupendezi ukipita pale, dawa sio kuvunja hiyo kioo. Nenda tu nawa uso, mambo hayako sawa. Na ninyi mnaosimamia sheria hizi, sisi sio wabaya. Tutakuwaje wabaya? Hatuna kitu. Tunawaombeni, mwaka huu ni mgumu, na wahurumia kweli, na sisi tunajihurumia pia. Tunapaswa kuomba kwa ajili ya Tanzania ivuke salama.
Mbwa ni mwoga, ukimbana kwenye ukuta atakung'ata, nakwambia. Anayepiga kelele anataka nini?
Kama unaombea viongozi wa nchi, waombee wawe na hekima.
If you pray for leaders of the country, pray for them to have wisdom.
Nimeona hukumu ya Mungu
I've seen judgment of God
dhidi ya viongozi wote wasiotenda haki.
against all leaders who do not do things in the right way.
Naomba nirudie kusema, ninaona hukumu ya Mungu
Let me repeat. I see divine God's judgment
dhidi ya viongozi wote wasiotenda haki.
against all leaders who are oppressive.
Ninaiona hukumu ya Mungu
I see the judgment of God
dhidi ya viongozi wote wasiotenda haki,
against all leaders who don't perform justice, who oppress and who are conspire against others.
wanaoonea na kufanya kwa hila. Niliona upanga umeandikwa,
I saw the sword written,
upanga wa haki,
the sword of justice,
na umeachiliwa juu ya taifa la Tanzania.
and raised upon the nation of Tanzania,
Wanaoonea,
who oppress others.
wanaotumia nafasi zao na vyeo vyao kwa ajili ya kuonea, wanafanya kwa hila kama kukomoa, wanafanya kwa hila kama nini. Naomba unisikilize popote pale ulipo. Biblia inasema mwenye haki, mwenye hekima ulisikia neno la Bwana akazitafakari njia zake, bali wapumbavu huendelea namna hiyo hiyo wakaangamia vibaya.
Madam, maadui zako wako serious kuliko unavyodhani.
Madam, your enemies are very serious, more than you think.
Wanakuchukua mpaka mahali utakapokuwa peke yako,
They take you to a place where you're going to be alone,
ambapo hautakuwa na msaada wa kusaidia isipokuwa wao pekee.
when you will not have any other help aside from their help.
Na utakapokataa kufanya wanachokitaka, watakuharibu,
And when you refuse to do what they want to do, they will spoil you.
watakutoa kwenye nafasi.
They will remove you from your position.
Hawa watu wana control wanaokulinda, na watu wanao control watu wanaopeleka taarifa au information kwa rais.
Those people, the people who control the information that the president actually receives.
Hao ndo wenye uwezo wa kumdanganya rais.
Those are the people who have the ability to lie to the president.
Ukisikia wapinzani wanasema rais unadanganywa, ni kweli, sio uongo. Unapofika kwenye nafasi ya ukuu,
When you get to the position of power,
shetani atakachokifanya ni kukuchonganisha na watu wema. Na ndio maana kama nataka kushinda na kuchukua hii nchi tena, lazima ujipange vizuri, kwa sababu vita hii ni kubwa.
that is why if you need to win,
Kuna kugeukwa ndani ya chama.
Wamoravian mkisema sisi siasa haituhusu, wapo watu wataingiza watu na watawapeleka wanakotaka. Nyinyi mtabaki kama makondoo yasiyo na mchungaji. Nani Sotoka simama hapa kasema Chadema watu wameshituka. Hii ni nchi ya vyama vingi. Kwa nini mnashituka? Hii ni nchi ya vyama vingi. Huyu ameamua kuwa kiongozi kwenye Chadema na ni Moravian, sisi tunajivuna kwa ajili yake. Ni lazima Wakristo tuwe na macho ya kuangalia tunaenda wapi. Siasa ndiyo maisha na maisha ni siasa. Hakuna maisha nje ya siasa. Wakristo tunaweza tukaacha sawa, lakini cha mtema kuni tutakiona.
Habari za uzima. Ibada ya kwanza ya mwezi uliopita sikuweza kuwepo, maana wasiojulikana walikuwa wananitafuta. Nikaamua niingie kwanza chocho niwatafute wao kwanza kabla hawajanipata. Na nimekuja na habari njema, wasiojulikana mwezi wa 8 hatuna kabisa hata mmoja. Rudia tena na utayaona haya. Ninaposema hivi maana yake najaribu nitatoa sababu za kusema itatokea. Makanisa yatashambuliwa kati ya mwezi wa 5 huu mpaka wa 11, mpaka tunakuja kuvuka mambo ya uchaguzi. Kutakuwa na changamoto ya makanisa kuchomwa, matukio ya kihalifu makanisani. Sio, umenielewa? Yatatokea. Lakini pia kutakuwa na matukio ya watumishi kushambuliwa, na kama wengine hawatakuwa na tahadhari, kutakuwa na ambao watauawa kabisa, wanauawa na watu fulani. Kwa hiyo kama unanisikia na wewe ni mtumishi wa Mungu, sio kasema mimi nimekaa kimya, tena wewe ndo wanakutafuta kwa sababu una pia wakutetea, hujulikani kokote. Wewe unakufa kimya kimya kama wafuasi wa Kibwetere. Kwa hiyo wachungaji, maparoko, maaskofu, ikiwa unaamini Mungu anasema, nakupa tahadhari, anza kuishi maisha fulani hivi Ya kutoamini yeyote. Tofauti na hapo, tutakuwa na misiba ya viongozi wa Kikristo ya kushambuliwa na matukio ya majeraha mabaya ya kushambuliwa. Hilo naomba ulishike mwezi wa 5 mpaka wa 11. Haya yatatokea. Mimi niko tayari kuwa accounted. Si miezi, ni miezi 6, wa 5 hadi wa 11. Miezi 6 tu inatosha kunifanya nabii wa uongo au nabii wa kweli.
Shalom, shalom. Nataka nitoe onyo kwa wale wanaomtukana Gwajima. Nini kiko mbele yao? Kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9 kwenda mbele, wasipokuwa makini, kutakuwa na vifo vya ajabu ambavyo ni mkono wa Mungu utafanya hayo, si mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu Gwajima kilichomsukuma kuongea ni Mungu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu si rahisi mtu uanze kusema mabaya yanayofanywa au unaohisi yanafanywa katika eneo ambalo wewe upo na linakupa chakula.
Mtu wa Mungu anasema ukweli. Mtu wa Mungu azunguki zunguki. Ukiona mtu anazunguka zunguka, kina matatizo yake, kinaficha vitu.
Ngoja nikwambie, tukitabiri kabisa, nikikutabiria kabisa, unabii wa kabisa, nikikutabiria baada ya uchaguzi kuna giza. Na ndio maana ushauri wangu kwa watu wa CCM, ushauri wangu kwa watu wa CCM, nasema inawezekana mambo yenu haya mtayapeleka hivi hivi, mtayapeleka, lakini kwa saikolojia ya kawaida ioneni nchi baada ya uchaguzi. Hii nchi Mungu alitupa, hii nchi Mungu alitupa kwa makusudi ingekuwa mfano wa nchi zote duniani.
Kwenye hili swala sitayumba, sitabadilika, sitapunguza msimamo, tasimama nalo mpaka kuhakikisha kila aliyetekwa amejulikana, amekwenda wapi, anafanya nini. Na wale missing persons, kuna wengine wanaitwa missing persons ambao wenyewe hawajulikani wako wapi, lazima tuhakikishe na wao wanapatikana. Nataka kusema sasa, yule unayenivamia hovyo hovyo hautaweza, hautaweza. Yeye anilindaye hatalala wala hatasinzia. Yeye aliye mkuu wa Israeli hataacha mguu wangu usogezwe.